Ndoa ni sehemu ya tamaduni na mfumo wa maisha wa jamii nyingi, na harusi huchukua sura mpya kabisa kuliko sherehe nyingine. Huku kwetu Tanzania imekuwa ni jambo la kushangaza kuona bibi harusi kupewa zawadi kubwa kwenye harusi, na mara nyingi humithilishwa na utajiri wa familia, kwamba wasiojiweza hawawezi kufanya hivyo. Hii ni mara baada ya mijadala ya hapa na pale kuzuka kwenye mitandao ya kijamii hususan Twitter kuhusu zawadi za magari mawili ya kifahari, nyumba, hati na kiwanja aliyopewa bibi harusi kwa sababu ya kuheshimisha familia, na alikabidhiwa zawadi hizo na familia yake kwenye usiku wa ndoa yake ili kuweza kuanza maisha mapya na mume wake.
Lexus na RAV4 zitampa gari mbili kwa ajili ya Doreen.
Lakini huko kwa wenzetu hili sio jambo geni. Basi karibu tuangazie zawadi tano za harusi za kifahari zaidi katika historia kuwahi kutokea, ambapo hadi leo zimeonekana kuwa ni sherehe muhimu zaidi ulimwenguni. Ndoa ya kwanza ni baina ya Sheikh Mohammed na Princess Salma. Ndoa kati ya Sheikh Mohammed na Princess Salma ilifungwa mwaka 1981, ambayo inashikilia rekodi ya Guinness World kwa kuwa ndoa ghali zaidi kuwahi kutokea katika historia. Zawadi ya harusi ilitoka kwa baba Sheikh Mohammed, mtawala wa Abu Dhabi, ambayo ilikuwa ni eneo jipya la kufanyia sherehe. Hii ni baada ya kutembelea kumbi zote na kutokuridhishwa na kumbi hizo ambazo hazina hadhi ya harusi ya mtoto wake, na aliamuru ujenzi wa uwanja wa viti 20,000 ili kuweza kuhudumia wageni kwa muda wa siku 7 za sherehe uliogharimu kiasi cha dola milioni 22, ambapo ni sawa na shilingi bilioni 55 za Kitanzania. Na ndoa ya pili ni kati ya Tom Cruise na Katie Holmes. Tom alitanguliza pete ya uchumba kwa Katie ambayo ni pete ya almasi yenye thamani ya dola milioni 27. Na baadaye Katie na Tom walifunga pingu za maisha mwaka 2006 katika kasri la karne ya 15 nchini Italia. Zawadi ya harusi ya Tom kwa mke wake ilikuwa ni hatua nyingine kabisa ya juu kwa kuamua kumzawadiwa mke wake ndege aina ya Gulfstream yenye thamani ya dola milioni 20 sawa na bilioni 50 za Kitanzania. Na ndoa ya tatu ilikuwa ni kati ya Lalit Tanwar na Yogita 2011. Kila mtu ambaye ameshawahi kwenda India kwenye sherehe ya ndugu au marafiki au amewahi kuona zile filamu za Kihindi, basi atajua ni jinsi gani harusi ya kawaida za Kiajemi zinavyokuwa za kifahari. Harusi ya kifahari ya Lalit, mtoto wa mbunge tajiri zaidi huko India. Harusi hiyo ilikaribisha wageni takribani 15,000 na zawadi ya kifahari zaidi ilikuwa kutoka kwa familia bibi harusi kwenda kwa bwana harusi kwa kupewa helikopta ya Bell 429 iliyo na thamani takribani dola milioni 5. Na ndoa ya nne ni kati ya Kate Middleton na Prince William ya 2011. William alimkabidhi mkewe Kate seti ya manukato ghali zaidi ulimwenguni kulingana na rekodi za Guinness iliyojulikana kwa jina la Cliff Christian Number 1 Imperial Majestic Edition. Viungo vya manukato viligharimu dola milioni 23, manukato yaliyo na mchanganyiko ya waridi na mdarasini wa Kiitaliano, huku tone moja la mafuta likihitaji maua 170. Manukato haya yaliwekwa kwenye chupa ya dhahabu na muhuri wa kipekee ulioamriwa na Malkia Victoria zaidi ya miaka 135 iliyopita. Na ndoa ya mwisho ni kati ya Mwanamalka Charles na Princess Diana iliyofungwa mwaka 1981. Orodha hii isingekamilika bila kutaja ndoa kati ya Prince Charles na Lady Di, ambapo zawadi ya harusi zilikuwa 1,000 na kati ya hizo mojawapo ni zawadi ya kifahari ya meli iliyo na vitu vingi vya thamani, huku thamani ya meli ikiwa ni takribani pauni 500,000. Je, wewe umejipanga kumpa zawadi ya thamani mke au mume wako mtarajiwa kwenye sherehe ya harusi yenu? Mimi ni Caloriny.